Hizi tuzo kwanza, ili tukio litakuwa kubwa sana. Ni tukio ambalo litatengeneza historia kubwa sana kwa wasanii, yani tunasema wasanii wa vichekesho ama tunasema wasanii wa comedy. Kwa sababu siku nyingi tumekuwa tukiona kwamba wasanii wa comedy wamekuwa wakitufanyia hayo matamasha, labda wamekuwa wanaigiza, tunafurahi, tunaburudika, lakini hili ambalo limewekwa la kupewa tuzo kwao litakuwa ni jambo kubwa na lenye kuwaletea heshima kabisa, kwa sababu hata hii tasnia ya comedy itazidi kukua kulingana na vile ambavyo watu watakuwa wanashindanishwa, kwa sababu ambaye atashinda hiyo kwenye vipengele ambavyo vimewekwa, yeye kama yeye atakuwa na ile morali ama motisha kusema kwamba hata mwakani, hata muda mwingine zikitokea hizi tuzo nyingine, kwamba hii itakuja kwangu, itarudi tena kwangu. Na yule ambaye labda alishindanishwa kwenye hizo tuzo na tuchukulie labda hakushinda, yeye mwenyewe atakuwa na ile tunasema amsha amsha ya kufanya kitu kibora zaidi, ili hata zikitoka tuzo nyingine aseme ni nitapata mimi mara hii. Lakini yote kwa yote, pia kwa hawa ambao wanasimamia hizi tuzo, zisimamiwe vile ambavyo inapaswa. Mtu apewe kwa kile ambacho anastahili kupewa, yani zisiwe zile tuzo za kujuana. Maana mara nyingi tumekuwa tukisikia mambo hayo kwamba wanasema tuzo mara nyingi kwa watu wanakuwa wanasema kwamba tuzo zinagaiwa kwa kujuana juana sana. Unakuta mtu anastahili kupewa lakini hapati, anapata mtu mwingine.
Hajapata.
Kwa hiyo kama hizi zina nia kabisa ya kukuza hii tasnia ya comedy nchini, basi hizo tuzo zitakazotolewa zitolewe kwa mtu ambaye anastahili kupewa hiyo tuzo. Sio tu kumewekwa kipengele alafu tunaona kabisa mtu fulani ndio anastahili kabisa kupewa hapa, na hata ukiangalia kazi zake zinaonekana, lakini unakuja anapewa mtu mwingine.
Alistahili.
Kwa muda mwingine pia kuna yale mambo tunasema makanjanja kanjanja.